Kiingereza inatoka ile yote na saa ile ameshika hapa. Najua mothers in law wako aina nyingi. Zamani ilikuwa mama akisimama ati anataka kupata kura, wamama wanamkataa, lakini wanaenda wanapigia mwanaume kura. Matusi ndio hayo. Na wale ambao wamesoma huwa wanashika hapa. Unajua mtu mwenye hajasoma hapana shika hapa. Najua sisi sote tunatoka katika familia, hakuna mtu ambaye hatoki kwenye familia, na hivyo basi mara nyingi fundisho la familia linakuwa muhimu sana, maana linatuhusu sisi wote. Huwa unapata hata mtu mzee anasema ati baba yangu amesema, ati mama yangu yeye mwenyewe ni mama, anasema mama yangu amesema. So nafikiri somo la familia linatuhusu sisi sote. Nataka tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kuwa pamoja nasi katika somo hili fupi. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Leo nataka nizungumzie juu ya mama mkwe ama mama wakwe. Kwa nini kuambatana na mama wakwe ni vigumu sana? Yaani hiyo ni kumaanisha utafiti umefanywa na inabainika wazi ya kwamba kunakuwa wakati mwingine napata mshike katika kuelewana kati ya msichana mkwe na mama mkwe. Hivyo basi kuna sababu za kushangaza kuhusu ugomvi wa mara kwa mara juu ya kati ya daughter in law na mother in law ama mama mkwe. Wengi miongoni mwa makomvi ambayo yanatokana na msichana mkwe na mama mkwe kwa visa ambavyo vinahusu uhusiano ama relationship. Baadhi ya haya makomvi ama ukomvi unatushangaza sana, maana sababu halisi kutokana na matokeo ya historia ya familia hizo. Utapata labda watu wanarudi kuangalia the background. Jambo la kwanza, kuna kitu tunaita mtihani wa utu. Kiingereza inasema personality test. Inawezekana kuwa kwamba kuna mtindo wa mavazi inaweza kuwa inamkera mmoja wao, au muonekano. Unajua hata ukienda kwenye soko kuna vile ambavyo unaweza kufanya uchaguzi wa nguo. Sasa hata jinsi nguo inavaliwa mara nyingi inaweza kuleta utofauti, na mtu anakataa tu kwa sababu ya vile umevaa ama sura yako tu vile unaonekana, na mtu anakukataa tu. So kuna sababu nyingi ambazo mara nyingi zinafanya kuleta utofauti, na hata katika kuchagua colors za nguo watu hawafanani. Kuna watu hupenda bright colors na wengine wanapenda zile tunaita dark colors. So these personality tests zinafanya watu wanakosa kuelewana katika maboma, haswa uhusiano wa daughter in law na mother in law. Huenda ile nguo unavaa haimpendezi mama, na huenda mnaweza kosana tu kwa sababu ya hiyo. Je, wewe ndio mke ambaye mama mkwe anachakua uwe mke wa kijana yake ama mtoto wake? No, kuna mama wakwe wengine ambao mara nyingi kuamua kwao ni tofauti na kuamua kwako. Huenda kijana ameamua huyu ndio mke nataka nioe, lakini mama mzazi ama mother in law bado hajakubaliana na yeye, so anapata anauliza, is this the really wife ambaye angefaa kuoleka na kijana yangu? Mambo kama hayo. So utapata mama wakwe wengi wangependa nafasi ya kuchagulia vijana wao wake. Mama mkwe apate ule partner ambaye ataingiana kabisa na kijana yake vile angependa aoe.
So huwa kuna ule utofauti huo ambao unatokea. Yani I'm talking about a romantic mate, ama yule ambaye anaonyesha kwamba ana upendo sana. So hiyo pia huwa inaleta shida hapo. Huenda ana sura nzuri ya kuvutia, ama aliye na ubunifu. Yani you are married a wife that is very creative, ama a very bright, ama mwerevu, mwenye utu. Kumbuka vile vitu ambavyo mapenzi ama wapenzi wanafanya katika wapenzi wetu sio vitu ambavyo wazazi wanaangalia. What I mean to say ni kwamba the qualities ambazo kijana anaangalia ndani ya msichana si zile qualities ambazo mama angependa, and therefore kuna ule utofauti ambao unatokea. Wakati kijana wanaangalia urembo na mambo mengine, wazazi wanaangalia historia ya hiyo familia. Zamani watu walikuwa wanasema usioane na familia fulani kwa sababu hao watu si watu wazuri, wengine labda wana historia ya uchawi, na kijana anaamua kuenda kuoa katika hiyo jamii. Je, ni watu ama wakati mwingine mzazi anajiuliza hiyo familia ni watu wanajiweza kifedha, na huenda dini yao ama ukoo wao uko namna gani? Kwa sababu hii tunaweza kuamua wapenzi ambao wazazi wetu hawangetuchagulia kwa sababu hawaelewi the qualities ambayo vijana wanataka. Kulikuwa na mzazi mmoja ambaye kijana wake alioa na akakosana na yule msichana mkwe, maana hakumpenda. Kijana akajaribu akaoa mwingine, tena hakumpenda, akaoa mwingine hakumpenda. Sasa kijana akashindwa kama ataishi hivyo, kuleta na kuenda, kuleta na kuenda. Akamtukana sijui mama mzazi, akamwambia kwa sababu wewe wake zote nikileta unawafukuza, sasa wewe ndio utaingia kwa hiyo nyumba, utakuwa mke wa hiyo nyumba. Kwa sababu ya mdomo ambaye alikuwa anarusha kwa yule msichana mara kwa mara. So kile tunasema ni kwamba let us not go beyond our boundaries. Tusipite mipaka. Kama mama mkwe, kaa katika nafasi yako, na wewe daughter in law, kaa katika nafasi yako. Kuna mambo ambayo wakati mwingine mama mkwe anaweza kosea, na kuna mambo mengine pia daughter in law ama huyo msichana pia anakosea mzazi bila kujua. Utofauti unakuja kwa mambo kama you are too attractive, wewe unavutia sana, eh? Baadhi ya ugomvi mkubwa katika wapenzi ama wale wanaopendana ni tofauti kati ya watu wazima. Yaani kuna tofauti ya wazazi wetu na sisi watoto ambao tunaoleka ama kuoa katika familia. Kwa mfano, wazazi sana sana wanaangalia tabia zinazoambatana na maumbile na mvuto, kama good looks. They may look at the height, the physical stature na mambo kama hayo ambayo vijana wanaangalia. Fitness. According to evolutionary theory, tunapata kwamba kuna kuzingatia sana zile tabia kwa mpenzi ili waweze kupata what we call good genes.
Watu wanataka ukoo yao iendelee. Good genes, eh? Ni ile tabia mzuri ya ukoo fulani. Kwa vizazi vijavyo, some people look at that their generation lazima iendelee. Na wale wasichana ambao wana muonekano ama wanaonekana warembo sana sana, huwa wanaangazia sana na kuachana, yaani wanaogopa mambo ya kuachana na uhusiano wao, na huonyesha mapenzi kwa mpenzi mbadala. Yaani wanasumbuliwa na urembo wao mara nyingi, alafu badala wa stick katika nyumba zao, wengine wanaweza kuonyesha mapenzi kwa mpenzi mbadala, yani another person. Na vijana ambao wanapendezwa na ama wanavutiwa sana, mara hushindwa kuelekea ama kuwekeza, to invest, kwa kujali vizazi vijavyo, yani the future generation. So watu hutofautiana, people differ. Na wale ambao wameoa na kuoleka, you know this, that kuna kitu ambacho kinafanya mtu aseme nataka kuoa huyu. Na tukiangalia wazazi wa kike, mothers of men may unconsciously discourage long-term relationships. Wanajikuta tu hawapendi ile uhusiano wa kuendelea kwa muda mrefu. Na utafiti umefanyiwa na inabainika wazi kwamba njia ya kuendeleza mapenzi kwa wanaume inaweza kuwa msururo wa uhusiano mfupi na wapenzi wengi. Na katika wanawake, kwa kuhakikisha kwamba kuna, kizungu inasema seed, lakini sasa Kiswahili ni mbegu. Mbegu yake inaendelea, so the seed ya uzao wake inaendelea. Ingawa hivyo, wamama nao hawatafaidika sana kwa njia hii. Huu mpango, that is a strategy I mean, wao ni kupata mpenzi wa muda mrefu. There are people who would like to stick in their marriage, kuona kwamba ndoa yao na uaminifu katika ndoa inaendelea kwa muda. Hata hivyo, mama mkwe kwa msichana na kijana mkwe wajaribu sana kusaidia ndoa ya watoto wao wasichana, ili kijana mkwe abaki kujitolea. Let this son-in-law remain committed, abaki kujitolea kwa muda mrefu. Mama mkwe mara nyingi hupendelea uhusiano na kijana mkwe. Yaani, in simple terms, ni kwamba mother-in-law na son-in-law si rahisi wakosane. Same way, hata kwa boma, utapata msichana akioleka kwa boma anapenda hata baba, father in law, kuliko mother in law. Hiyo ni kitu inakuanga tu inafanyika, na mpaka watu wanashindwa kuelewa why. Siku moja nikifanya utafiti juu ya masomo, niligundua mtoto msichana anafaa kutembelewa na baba yake shuleni ndiye apite mtihani. Mtoto kijana anafaa kutembelewa na mama yake shuleni ndiye apite mtihani. So in the same way, wewe msichana ambaye umeoleka kwa hii familia, usifikirie mtaelewana sana na mama mkwe, afadhali hata baba mkwe, kwa sababu wewe unataka kuleta serikali ingine hapa yenye hakuna.
Huwa kuna hizo differences, kuna tofauti inakuja tu peke yake. Ni juzi tu watu wamebadili mwenendo sasa, hata katika siasa watu wamebadili mwenendo. Zamani ilikuwa mama akisimama ati anataka kupata kura, wamama wanamkataa, lakini wanaenda wanapigia mwanaume kura. Ni juzi tu vile walileta kitu inaitwa women rep. Yaani mimi najaribu tu kukuelimisha ujue kwa nini mama mkwe na msichana mkwe inakuanga ngumu kidogo. Yaani kuna ule ugumu tu, hata wewe unajua. So kuna kitu inaitwa direct competition for resources and attention. Sasa kijana akioa, ako na baba, ako na mama, na ameoa, ako na bibi. Mama mkwe anakasana sana attention ikuje upande wake. Kijana akitoka kazini, kama alikuwa anafanya kazi Nairobi, anataka aingie kwa nyumba yake kwanza, nyumba ya mama, waongee mpaka saa 6 usiku. Ndiye akitoka hapo aende aone bibi yake. Na bibi naye akiona hivyo hawezi kufurahia, hawezi kufurahia. So ni wewe kustrike the balance between your mother and your wife. Na hapo ndio iko ngumu, hapo ndio iko nini ngumu. Lakini leo nataka kutangua kitendawili. Kitendawili ndeka. Haya, sikia sasa. Hii kitu inaitwa mother in law, in simple terms is motherland. Daughter in law is new land. Now the question is, unaishi in new land ama unaishi in motherland? Wewe ukioa unaenda new land, huwezi kukaa motherland. Hata kama una uraia mara mbili, huwezi kuishi katika sehemu mbili wakati mmoja. So hakuna vile kijana utaniambia ya kwamba utapenda mama yako kuliko bibi yako ati umeoa. You are not married. Wewe hujaoa bado. Kama unapata mashauri ya mama inashinda ya mke wako, then hujaoa bado. Sometimes you need to come to your senses. Uelewe ni nini ambacho unafaa kufanya. Attention patie mke wako, lakini sio mama yako. So kuna ile competition. Nimesema kuna nini? Competition. Inabainika kuwa mmoja wapo ya mashauri mazuri ya kumaliza ugomvi huu ni kujitahidi kumshawishi au kuwashawishi washemeki kwamba wewe ndiyo mpenzi halali anayefaa kwa mtoto wao ama kwa watoto wao. Onyesha, huwezi kusema tu ati wewe ndio unafaa na hujaonyesha kwa vitendo. Vipi? Kuna baadhi ya wanaume ambao wanateswa katika mikono ya wanawake wao. Number one, hawawajali, hawajui kama wamekula, hawajui kama wazee wao wameoka ama hapana, kama nguo zao zimefuliwa ama hapana. Wanawaacha hapo tu kukufa, wakitaka wakufe. Hapo wewe daughter in law unakuwa katika hatari, kwa sababu hata jamii na ukoo itaona kwamba unatesa kijana yao. Alafu kwa bahati mbaya huyu daughter in law awe ni mtu amesoma, matusi ndio hayo. Na wale ambao wamesoma huwa wanashika hapa. Unajua mtu mwenye hajasoma hapana shika hapa. Wale wamesoma wanafanya nini? Wanashika hapa. Nimefanya utafiti kabisa.
Kiingereza inatoka ile yote na saa ile ameshika hapo. Kwani ananishindia nini? Kama nimesoma, hata mimi nilisoma. Hapo tujue tunaharibu maadili. Masomo hayawezi kubadili utaratibu wa Mungu wa ndoa. Hata kama mzee wako hana kazi na wewe ukapatika ukawa na kazi, mheshimu mzee wako, maana huyo ndio mzee wako. Mzee wako akiwa mrefu, bado huyo ndio mzee wako, na hata akiwa mbirikimo mfupi sana, bado huyo ndio mzee wako. Na ndio sababu tunasema hivi, ili tuwe na ndoa ambayo inadumu, lazima tuelewe. Na wewe mama mkwe, elewa hata wewe siku moja ulikuwa msichana mkwe. Kwa hivyo treat this daughter in law kama mtoto wako. Kuna mother in law wengine they go to an extent hata ya kunyima huyu daughter in law chakula. Najua mothers in law wako aina nyingi. Video yangu ambayo itafuata nitawaambia types of mothers in law ambao wengine ni toxic, wengine ni sumu, ambao ni mothers in law. Lakini natumai kwa sisi hapa hakuna hiyo. Amina. Sisi hapa kuna hii mambo inakuanga huko kwingine, lakini si hapa. Si Mungu awabariki watu wa Mungu. Unainua tu mkono alafu tunaomba. We can pray. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Si kwamba sisi ni watakatifu sana kuliko wengine. Changamoto ambazo mothers in law wanapitia pia ni nyingi, lakini pia wengine wamekuwa vikwazo katika familia za watoto wao. Tunawaombea kila mmoja ili tuwe na uhusiano mzuri kama ambao Ruth alikuwa nao pamoja na Naomi. Hilo limekuwa ombi letu kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. God bless you.